Shirika la Bima Zanzibar, Zanzibar Insurance Corporation, imezindua kampuni mpya ya bima ya Kiislamu ya Zinc Takaful itakayotoa huduma kwa kufuata sheria na misingi ya dini ya Kiislamu kote nchini. Uzinduzi huu umefanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip uliopo maeneo ya Airport Zanzibar, na mgeni rasmi katika uzinduzi huu alikuwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na hapa mkurugenzi mwendeshaji wa ZIC anatoa maelezo mafupi juu ya kampuni hii.
Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako kuweza kujumuika nasi katika uzinduzi wetu huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uanzishwaji wa huduma za Takaful ni sehemu ambayo inakwenda kukamilisha maeneo matatu makuu yanayohitajika katika uchumi unaofuata misingi ya sheria katika uchumi wowote wa nchi. Mheshimiwa Rais, lengo na madhumuni ya kuanzisha huduma hii ni kuwapa wananchi, wafanyabiashara pamoja na wawekezaji wetu uhuru wa kuchagua huduma inayokidhi mahitaji yao, lakini kwa ubora ule ule ambao shirika la bima limekuwa likijivunia kwa zaidi ya miaka 50. Uanzishwaji wa huduma hii hapa nchini kwa kiasi kikubwa unachangiwa na asili ya muundo wake uliojikita katika miongozo ya sheria, hivyo kuifanya huduma hii kuwa suluhisho ambalo litasaidia kupunguza hasara kwa wabima bila ya kuzalisha riba katika makusanyo ambayo yanatumika katika kuwekeza katika benki mbalimbali. Takaful ni chimbuko la umoja na mshikamano. Takaful ni msingi wa kusaidiana na kusimamia uadilifu kwa Mwenyezi kama Mwenyezi Mungu alivyoelekeza katika vitabu vyake.
Baada ya mkurugenzi wa ZIC kuzungumza, naye naibu waziri wa ofisi ya Rais Fedha na Mipango Mheshimiwa Ali Suleiman Amir alizungumza na kusema huduma hii imelenga kuwasaidia waumini wa Kiislamu kwa kuwapa huduma ya bima kwa kufuata misingi ya dini yao.
Uwepo wa huduma ya ZIC Takaful hapa Zanzibar ni hatua muhimu katika kuboresha mfumo wa bima na kuwapa wananchi wetu chaguo zaidi kwa ajili ya kujilinda na athari za kifedha. Mheshimiwa Rais, uzinduzi wa huduma hii ya Takaful unakwenda sambamba na jitihada zetu kama serikali na kuimarisha sekta ya bima na kuchochea ukuaji wa uchumi wetu. Huduma hii ina manufaa makubwa kwa serikali, wananchi na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa serikali, huduma Takaful itasaidia kuongeza mapato ya serikali kupitia kodi na tozo zinazopatikana kutokana na shughuli za bima hapa nchini na Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, huduma hii itakuwa ikizingatia kanuni za Kiislamu kama vile kupiga marufuku riba, huku ikiunga mkono uwekezaji katika shughuli halali na endelevu. Hii inatoa uhakika na amani kwa wananchi na wanachama wa Takaful.
Kwa upande wake mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka viongozi wa kampuni hii kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi na amefurahi huduma hii kufika nchini kwani tayari inatumika katika nchi mbalimbali za bara la Afrika.
Natoa shukrani za dhati na pongezi kwa uongozi wa Shirika la Bima la Zanzibar pamoja na Ofisi ya Rais Fedha na Mipango kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, kwa muda mrefu sasa huduma ya Takaful imekuwa ikitumiwa katika nchi mbalimbali za bara la Afrika, Ulaya na katika bara la Asia ili kutoa fursa kwa biashara ambazo zinafuata misingi ya Kiislamu ziweze kupata huduma za bima. Hii ni fursa nyingine kwa nchi yetu kujitangaza kama eneo bora kwa uwekezaji katika mwambao wa Afrika Mashariki, kwani tumeweka misingi imara katika kuhakikisha tunatoa fursa kwa makampuni na watu binafsi kupata huduma hii mpya ya Takaful.
Mashirika yote nchini yana wajibu wa kujali wateja wao kwa kuzingatia mahitaji wanayoyahitaji kama ambavyo limefanya shirika hili la bima. Hivyo tuunge mkono jitihada hizi kwa maslahi ya wananchi na taifa letu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.